Naam, hali gani mwanamichezo popote ilipo, hii ni IMATZ 255 channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini tukuhakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa hapa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Na kwa sasa bwana, tuangazie kule katika mashindano makubwa ya klabu bingwa hapa barani Afrika ambapo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio wakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo ya klabu bingwa, huku katika kombe la shirikisho tukiwakilishwa na timu ya Young Africans. Sasa kama mnavyojua, siku ya Jumamosi timu ya wekundu wa Msimbazi Simba inakwenda kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Horoya huko Guinea katika mchezo huo wa hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa hapa barani Afrika. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa gumzo huko nchini Guinea ni miongoni mwao ni Clatous Chota Chama ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumza kama mchezaji tishio katika mchezo huo wa Simba Sport Club dhidi ya Horoya. Mashabiki kutoka nchini Guinea wanasema timu ya Horoya FC wana kazi ya kufanya dhidi ya Simba Sport Club jinsi ya kumdhibiti Clatous Chota Chama. Na hizo ni zile habari ambazo tumezinyaka kwa sasa bwana. Clatous Chota Chama anatajwa kuwa mchezaji tishio katika mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumamosi, ambapo tukimkutanisha Horoya akimwalika Simba Sport Club katika mashindano ya klabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua za makundi. Wewe kama wewe unavyoona, je, Clatous Chota Chama ndiye atakuwa ndiye mchezaji tishio pekee kwako katika mashindano haya ya klabu bingwa hapa barani Afrika au la? Basi endelea kufuatilia 255 IMATZ kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Nikwambie tu asante sana kwa kuwa na mimi na nikutakie siku njema. Asante.